Chukue fursa hii pia kuwaalika Wanageita wote na Watanzania kwa ujumla ambao wanaishi Geita kwamba wilaya ya Geita tumepanga kuwa na maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru ambao utaanza tarehe 23 mpaka 30 ya mwezi huu wa 11. Sisi kwetu Wanageita ni heshima kubwa kwa nchi yetu kuwa na miaka 60 ya uhuru. Kuwa na miaka 60 ya uhuru pia ni historia kubwa ambayo Tanzania tumeiweka katika miaka yote hii 60. Lakini pia kwetu tuchukulie kama ni kumbukizi njema za taifa letu kuwa uhuru kwa miaka 60. Kama ulivyosema, ni dhahiri shairi kwamba yapo maendeleo makubwa yaliyofanywa katika sekta mbalimbali kimaendeleo. Ukizungumzia elimu, hapo ndo usiseme, kwa sababu ndio maana hata leo mtu anaweza kashangaa Kamena sekondari au Kamena kama kijiji au kama kata kuwa na A level. Maeneo ambayo ni vijijini mpaka leo zipo sekondari mbili au moja katika kila kata. Lakini pia maeneo mengi ya kijijini pia yana zahanati angalau kila kijiji. Maeneo mengi ambayo zamani kulikuwa na madaraja mabovu ya barabara, leo kuna madaraja mazuri ya kupitia. Lakini bado pia hata katika sekta ya barabara, leo hii kutoka hapa pa Geita barabara zetu pia ziko improved. Kwa hiyo tunayo mengi ya kujivunia katika hali hiyo. Lakini pia mchango mkubwa wa serikali yetu chini ya Mama Samia Suluhu Hassan katika kuboresha haya umekuwa ni mkubwa mno, kwamba tunayo bajeti ambazo ni kubwa ya kusupport huduma ambazo ni za kimaendeleo kwa watu wetu, na ndio maana hata hali ya maendeleo ni ya tofauti, ni ya juu kuliko miaka ya nyuma ya miaka 60. Kwa mwaka huu halmashauri yetu ya wilaya ya Geita imepata shule mbili za kuwa na A level. Moja wapo ni hii ya Kamena na nyingine ni ya kule Bugando Sekondari. Kwetu ni faraja kubwa, lakini pia ni fursa kubwa kwa vijana wetu wengi ambao walikuwa wakifika form 4 pengine wanakosa nafasi ya kwenda A level. Sasa Kamena Sekondari ipo kwa maana ya wasichana, lakini pia Bugando Sekondari ipo kwa maana ya wavulana, na zote zina combination mbalimbali kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya vijana wetu wanaomaliza vizuri baada ya kufaulu katika kidato cha 4. Lakini la pili pia ni hadhi, kwamba tunapokuwa na A level kwenye maeneo yetu ni hadhi kweli, lakini pia ni msaada kwa wanafunzi wengi ambao pengine wangehitaji kwenda A level na wakaenda umbali mrefu. Lakini cha tatu ni heshima kubwa ambayo tumeipata kama halmashauri ya wilaya ya Geita kwa maana ya kuwa na hizi shule mbili za A level kwa ajili ya vijana wetu. Leo hii ilikuwa ni sehemu yao, pengine kwa mara ya kwanza kama halmashauri ya wilaya ya Geita, wao kama wanafunzi kwanza kuwapongeza kwa ufaulu walioupata katika kufikia kiwango hicho cha kuingia A level, lakini pia kuwakutanisha pamoja waweze kufahamiana, waweze kufurahia pamoja, lakini pia waendelee kujifunza kupitia swala ambalo ni la kidebate, la kuhojiana na mahojiano katika motion hizo ambazo walikuwa nazo leo. Hiyo ni mingi. Cha kwanza ni himizo na msisitizo wa wanafunzi, walimu na sisi wazazi au walezi kuendelea kujipanga vizuri katika hali bora ya ufaulu. Hilo la kwanza. Pia la pili ni kuendelea kuweka mazingira mazuri kwa vijana wetu ambao wako shuleni ili waweze sasa kuwa katika hali nzuri ya kusoma na kujisomea. Kwa mfano, maeneo yetu yote haya mawili, kwa mfano ya Kamena na Bugando Sekondari, yote ni A level, lakini pia yote ni bweni. Kwa hiyo tunapunguza umbali au muda wa kutembea kwa mwanafunzi akalala shuleni, akala shuleni, ili sasa angalau muda wake mwingi autumie kwenye kujielimisha, kujisomea na hatimaye tujenge hali na mazingira ambayo yanaweza kaleta ufaulu mkubwa.